Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Kyela, tumekuja na chombo kinaitwa Mwenge wa Uhuru. Ni chombo ambacho kiliasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na historia yake ni ndefu kidogo, na mimi nitajitahidi sana kuifupisha kwa manufaa ya muda. Historia ya Mwenge wa Uhuru kama tunu na ishara ya uwepo wa taifa huru la Tanzania na watu huru wa Tanzania ilianzia mwaka 1958. Baba wa taifa alipohudhuria katika kikao cha baraza la kikoloni la kutunga sheria, alitamka maneno ya kifalsafa ya matamanio yake akisema, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, mulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Na maneno haya baba wa taifa aliyarudia tena mwaka mmoja baadaye, mwaka 1959 alipohudhuria katika kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa. Lakini ilipofika mwaka 1961 baba wa taifa aliuwasha Mwenge wa Uhuru kama yalivyokuwa matamanio yake ya muda mrefu. Baada ya kuwasha, alimkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyirenda. Huyu alikuwa ni afisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Yeye pamoja na kikosi cha vijana wenzie walikabidhiwa Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya taifa ya Tanganyika kipindi hicho, wakaupandisha juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kama yalivyo matamanio ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyokuwa. Alipofika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu 1961, siku ya uhuru wa taifa la Tanganyika, baba wa taifa wakati akihutubia siku hiyo alieleza tena yale maneno ya kifalsafa ambayo alieleza hapo awali. Lakini safari alisema, sisi tumekwisha kuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, mulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Na hiyo ndio imekuwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru miaka yote tangu kuasisiwa kwake mwaka 1961. Matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Na tangu kipindi hicho falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imeendelea kuwa na matokeo chanya yenye faida kubwa sana ndani ya taifa letu, lakini hata Afrika na ulimwenguni kote kwa ujumla, kuleta matumaini, heshima na upendo mahali ambapo pana chuki. Na tazama pia kwa muktasari machache tu. Kwanza, kupitia falsafa hii ndipo yalipoasisiwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo alifanikisha kumwondoa madarakani sultani na kuirejesha heshima ya Mzanzibari. Maana lazima heshima irudi mahali ambapo pamejaa dharau. Kwa kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru, heshima ya Mzanzibari irudi baada ya mapinduzi yale na kumwondoa madarakani sultani. Na imeendelea kuleta matumaini makubwa sana, na shughuli nyingi na kubwa za kimaendeleo Zanzibar imeendelea kupiga hatua hizo kutokana na falsafa ya Mwenge wa Uhuru ambayo ilipelekea kumwondoa madarakani sultani na Mzanzibari kuwa huru na kupata heshima yake. Lakini pia kupitia falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru ndipo ulipozaliwa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, na sasa tunatimiza miaka 60 ya muungano huo na kuzaliwa kwa taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na umeendelea kuwa muungano thabiti wenye mafanikio makubwa sana, na kote ulimwenguni wanaendelea kutambua hivi. Sababu sote ni mashahidi, japo mataifa ambayo yalikuwa ni taifa moja lakini yamegawanyika. Lakini pia kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndipo ilipozaliwa Azimio la Arusha la mwaka 1967, ambalo Azimio la Arusha tulijielekeza katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ndugu zangu wananchi wa Kyela, sisi tunapita na Mwenge wa Uhuru kote nchini, mikoa yote 31 na halmashauri zote 195. Na sasa hii ni halmashauri ya 149. Kwa bado halmashauri 46. Tunaona namna ambavyo taifa letu ni kubwa na limetawanyika katika nyanda zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kwa baada ya kupata uhuru wa taifa hili, ilikuwa ni lazima taifa hili liendelee kuunganishwa ili kutafuta umoja wa kitaifa na mshikamano wa kitaifa. Kwa kupitia Azimio la Arusha tukaenda katika siasa ya ujamaa. Lengo ni kuwaunganisha Watanganyika na Watanzania kwa ujumla wake ili tuwe kitu kimoja, tuende katika shughuli za maendeleo tukiwa wamoja.
Baada ya kutoka kwenye mikono ya wakoloni ambao walitugawanya gawanya katika vipande vipande. Kwa hiyo ndio maana tukajielekeza katika siasa ya ujamaa, na tuliunganishwa vizuri sana kupitia siasa ya ujamaa, Azimio la Arusha, zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia siasa ya kujitegemea. Sote tunafahamu hapa, ili uweze kuwa huru lazima upunguze utegemezi kwa yule mwingine. Kwa hiyo ili uweze kuwa huru kweli lazima ujitegemee. Ndio maana kupitia Azimio la Arusha tulijielekeza pia katika siasa ya kujitegemea, ujamaa na kujitegemea, ambayo pia ni zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Ni katika dhana ile ile ya kutafuta heshima. Ili uheshimike lazima pia uweze kujitegemea. Maana tusingeweza kuwa na heshima kama ilivyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru bado tukiwa tunawategemea wengine kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa ndio maana Azimio la Arusha ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, na mafanikio yake tumeyaona makubwa sana kupitia Azimio la Arusha ambalo na yenyewe pia ni zao ya falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndipo ambapo taifa letu lilijenga sera madhubuti kabisa za mambo ya nje ya taifa hili ambazo zilijielekeza kuto kufungamana na upande wowote ule. Lakini pia falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndio ilitusaidia sasa katika ujumla wake kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa, mambo ambayo yameendelea kutusaidia katika kupata ushindi dhidi ya maadui, ujinga, maradhi na umaskini, ikiwa ni katika jitihada za kujenga uchumi wa taifa hili. Na tumepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ndani ya taifa letu, sote tunafahamu. Lakini hata vipimo vyote ambavyo vinaendelea kupima ukuaji wa uchumi kote ulimwenguni vimeendelea kutambua kwamba taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya kiuchumi, na hata sisi wenyewe pia tunaendelea kutambua. Na tunapita na Mwenge wa Uhuru tunaona hatua mbalimbali za kimaendeleo ambazo zimeendelea kufanyika tangu kuasisiwa kwa taifa hili, baada ya kuasisiwa kwake, na hata awamu zote sita za uongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na awamu 8 katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeendelea kusimamia falsafa hiyo kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata maendeleo na shughuli za kiuchumi, na hali ya ukuaji wa uchumi imeendelea kuimarika hatua kwa hatua, na hata sasa tunaendelea kutambua hivyo kwa sababu tunapita Mwenge wa Uhuru na tunaona mambo mazuri ambayo yameendelea kufanyika. Na katika kuangalia tija hiyo, ndio maana serikali imeona ya kwamba upo umuhimu wa kuendelea kuienzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini sio kuishia tu kwenye kuienzi, bali pia kuirithisha ile kizazi kilichopo pamoja na vizazi vijavyo viweze kuona na kufaidika na matunda ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru.